Naam, kulikuwa na hali ya sitofahamu. Je, mashindano ya kitaifa yataandaliwa Kisumu ama Kisii, Kisumu ama Kisii, Kisii ama Kisumu. Hatimaye uandalizi huo, wenyeji huo umepawa Kisii. Kwa hivyo mashindano ya kitaifa yataandaliwa kaunti ya Kisii. Na shule ya wavulana ya Bwake kutoka kaunti ya Trans Nzoia ndio mabingwa wapya wa raga ya wachezaji saba kila upande kutoka katika ukanda wa bonde la Ufa. Bwake waliwashinda Kabianga alama 22-5. Bwake ni mara yao ya pili kushiriki katika mashindano haya ya kitaifa mwaka huu, na wanaimani watafika katika hadhi ile ya kimataifa, watashiriki katika michuano ile ya hadhi ya Afrika Mashariki. Tuwasikize.
Majina ni Bwambok Amon, shule ya upili ya Bwake. Mi ndio the team captain ambaye aliweza kunipa motisha kucheza game hii ni Mwalimu Mikisi. Nilipofika hapa form 1, yeye ndiye alitoa darasa na akani encourage. For the Rift Valley Games tumecheza huko Bomet, game ambayo tuliona tulishinda kwa ajili ya Mungu ni game ya semis. Hapo tulikuwa tumeuziwa uoga, tulikuwa tumekuwa intimidated, but tulikuwa tumejiprepare vizuri na we won it.
My name is Jerome Mixi. I'm the assistant captain, Friends Bwake Boys. This game, I was motivated by my brother, Mr. Mikisi, who is one of our coaches. Yeah, he motivated me till this time. I managed to win this medal, which I became the most valuable player in the whole Rift Valley region.
My name is Masudi Samindiwa. I'm one of the coaches of the rugby team. And recently in Bomet County, we were able to clinch our maiden title. That's the Rift Valley Champions. After last year finishing second, went to the nationals and finished fifth. I want to say that we learned from our mistakes last year, which we were able to correct, and we had prepared our boys well. Most teams were good, but our boys, we had made sure that they were in good physical condition and they could be able to play all the 14 minutes without any fatigue.
My name is Sichangi Arthur Keya, the Deputy Principal Administration. As a school, we are proud of this team because it is Rift Valley 1. It is the team that has given us a name out there, not only in Rift Valley, but the entire country. And we expect that very soon, as we go to the nationals in Kisumu, we will clinch the national title.
My name is Maelo Moses, Deputy Principal, Bwake Boys. As a school, we look forward to be Kenya One this year. We are going to Kampala, and we are happy that our boys are fit. They have really worked. I also want to thank the colleagues, the team that is behind this team, because without them, they would not be here. So as a school, we are proud of our boys, and Kenya, we are coming.
Kwa majina naitwa Mikisi Cleophas, kocha wa timu ya raga ya upande saba ya shule ya upili ya wavulana ya Friends Bwake Boys. Timu hii kufika hapa hivi imechukua juhudi kubwa sana la mwalimu mkuu Bwana John Mkongolo, ambapo ameweza kutupeleka kwenye friendlies nyingi nje na hapa hata pia hapa ndani shule nyingi zimekuja, hata Kakamega school yenyewe alikuja, tumecheza na Kimobo, tumecheza na Kipsombe, tumecheza na timu nyingi na clubs pia. Naomba sana tu tujulishe Kenya kuwa tunapokuwa na usaidizi kutoka kwa administration, hiyo support inatufanya sisi kuelekea mbali. Na pia vile vile singekosa kushukuru walimu. Kila mwalimu mmoja hadi mwingine katika shule yetu amekuwa karibu na hao wanafunzi kuwaelekeza sio tu kwa uwanja tu, hata pia kwa masomo na pia nidhamu. Na ndio maana hawa wanafunzi wetu tu kila wakati tunapowahitaji, wakati wote wanapatikana, wanatoka darasani, tunaenda mazoezi kwa muda unaofaa na tunarudi pia darasani.
My name is John Mukongolo, the current principal, Friends Bwake Boys. I am happy to report that our school, the Rugby Sevens team, which was runners-up At the regionals last year is now the rugby Rift Valley region champions, and we are very happy moving from runners-up position in 2023. Now we are the Rift Valley champions, so we are very happy about that. I want to congratulate my teachers, led by Mikisi and Masudi and the rest of the rugby coaches in the team. I want to congratulate them for a job well done. I want to congratulate the boys for putting up a very spirited fight that resulted in the defeat of Kabianga Boys 22-5, and that was great. And I want to promise that as they move to the nationals that will be held in Kisumu, Friends Bwake Boys will be a team to watch. We are very hopeful that we can bring the national trophy to send to Friends Bwake Boys and to Trans Nzoia at large.
One, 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 Simba, Simba, Mafundi,